Wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi pamoja na madaktari wameandamana jijini Eldoret hii leo. Wahadhiri wanalalamikia malipo yao kucheleweshwa. Hii ni licha ya muungano wa wahadhiri hao hapo jana kutia saini mkataba wa kurejea nyumbani kufuatia mkutano na wizara ya leba ambapo muungano wa wahadhiri -uasu ulitangaza kusitishwa kwa mgomo. Aidha, madaktari chini ya chama cha KMPDU nao pia wameandamana wakipinga mpango wa bima ya matibabu SHIF. Madaktari hao wanasema kwamba mpango huo utawakandamiza wananchi. Wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kutosha.
And they do not remit to the banks. And that is why we have to.
People are eating, wanakula pension ya watu. Wewe unakula pension ya mtu ambaye anafaa retire in 5 years time. Retiring citizens to abject poverty. So we need proper accountability in Moi University issues.
K came when people were on demonstration. We demonstrated for him to come. And now we want to demonstrate for him to go. He must go. Because we know politicians walikuja Moi University wakasema no graduation, no Kosgei. Akina Mandago wako wapi saa hii wakati tuko na mashida kama hii?
Angalia mambo ya SHIF, tumeona kuna kasoro na tunataka kuambia mwananchi wa kawaida hivi kwamba tulikataa hii kitu from the beginning, na leo pia tunaendelea kukataa. Kwa sababu gani? Tumeangalia zile benefit packages, zile tariffs, ati uking'olewa meno, ukiwa na shida ya meno, ukiwa na infections za meno, hakuna cover kutoka kwa SHIF. Unabidi wewe mwenyewe uchukue your self insurance. Mambo ambayo ni ya chronic diseases kama diabetes, unasema kuna chronic health fund, lakini sasa kama 4000 per family per year, 4000 hiyo inaweza kufanya test gani? Enda pale hospitali uniambie inaweza fanya test gani?